Za jioni mabibi na mabwana. Microphone. Habari za jioni mabibi na mabwana. Yanga oye! Yanga oye! Jipigieni makofi, mmependeza sana leo. Wakati mnatuma picha nikawa napata mashaka hivi, lakini nilivyowaona live wazee mmenyuka kweli kweli. Jipigieni tena makofi. Tuanze kwa kufungua hafla yetu kwa kutambua uwepo wa kiongozi wetu mkubwa kutoka kamati yetu ya utendaji Young Africans, mzee wetu Rogers Gumbo, ambaye ningeomba usimame salimie wageni waalikwa. Zamani jina lake ndio lilikuwa anaitwa Rogers Gumbo, sasa hivi anaitwa Rogers Chama. Makofi kwa mzee Chama. Lakini napenda kutambua pia uwepo wa mkurugenzi wetu wa mashabiki, wanachama na idara nzima ya masoko, kaka yangu Ibrahim Samuel, ningeomba usimame uweze kusalimia wageni waalikwa. Asante sana. Natambua pia uwepo wa mratibu wetu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mzee wetu Shaban Ada, ningeomba usimame. Matawi yote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam yako chini ya hiko chuma ambacho kimesimama hapa kutusalimia. Lakini kwa heshima kubwa napenda kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka Benki Bora Tanzania, benki namba 1 CRDB. Kwa umoja wenu ningeomba msimame na tuwapigie makofi mengi. Nasema ni benki inayomsikiliza. Tulikuwa na jambo letu na CRDB wakatusikiliza. Makofi mengine kwao. Natambua pia uwepo sasa, unajua sasa mmechanganyika. Kuna watangazaji humo, kuna waigizaji, kuna waimbaji. Kwa hiyo kwa ujumla napenda kutambua uwepo wa watu mashuhuri wote ambao mpo humu ndani. Jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwakaribishe kwenye hafla hii maalum kabisa ambayo muda mfupi ujao nitamuita mbele hapa mkurugenzi wetu wa wanachama, mashabiki na masoko kuja kutufungulia shughuli yetu na kutueleza kwa nini tumekusanyika hapa usiku wa leo. Kwa heshima kubwa ningeomba nikukaribishe kaka yangu Ibrahim Samuel uje utufungulie shughuli yetu na utueleze sababu ya sisi kukusanyika hapa siku ya leo. Karibu.
Oye! Mbona kama mmechoka sana? Yanga oye! Tabulele. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema kabisa na ya kihistoria. Leo nasema ni siku ya kihistoria kwa sababu uwepo wa uzinduzi wa tawi hili ulianza kama ndoto. Nakumbuka wakati fulani tukiwa safarini, ambaye ni mwenyekiti wenu wa hili tawi alifikia hatua ya kuona kwamba anakwamishwa, lakini nikamwambia subiri, ipo siku yenu itafika, na siku leo imewadia. Young Africans Sports Club imekuwa ikiendesha mfumo wa mabadiliko ambao umefika awamu ya tatu, na hichi mnachokiona usiku wa leo ni sehemu ya mfumo wa mabadiliko, ambapo sehemu ya mfumo wa mabadiliko uliambatana na urasimishaji rasmi wa mashabiki wake na wapenzi kuwa wanachama rasmi, na hii ikafungua fursa kwa klabu pamoja na wanachama wake. Wanasema haki na wajibu. Sasa unakuwa mwanachama, una uwezo wa kuchangia klabu yako. Kwa hiyo tukatengeneza database nzuri ambayo ikaweza kuruhusu uwezo wa kusajili washabiki na kuwarasimisha Kutoka kwenye upenzi na kuwachukua wapenzi kuwarasimisha kuwa wanachama na kuwawekea kiwango ambacho watakuwa wanalipa kama ada zao, ambao utakuwa ni mchango sahihi kwa timu yao. Mfumo huo huo haukutaka uishie kwa wanachama, ukaongeza ukaruhusu kuwepo kwa washikadau au washirika wengine wa kibiashara. Zikawepo sehemu za taasisi za fedha, ambapo leo sasa kupitia mfumo huo huo tukaona CRDB Bank imeweza kuja kukutana na waliokuwa wapenzi ambao tayari ni wanachama ambao ni wasanii wetu. Yanga oye! Kwa hiyo mfumo huu ndiyo kiini na sababu ya sisi kuwepo jioni ya leo. Young Africans Sports Club miaka miwili iliyopita, kwa mwaka mmoja ilikuwa inakusanya ada milioni 10. Lakini kwa sasa hivi nikikwambia Julai peke yake tumekusanya ada milioni 593. Zipo ambazo zinapita benki, zipo ambazo zinapita kwenye mifumo ya klabu. Na kwa fursa hii niwashukuru sana washirika wetu wa CRDB. Hawajawa nasi peke yake kwenye upande wa wanachama. Hawa watu tumesafiri nao mpaka nje ya mipaka ya nchi. CRDB Bank ndio taasisi ya kwanza kwenda nayo nje ya nchi kwenda kufanya program ya diaspora kwa Watanzania ambao ni wapenzi, tukawarasimisha kuwa wanachama tukiwa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo washirika hawa ni sehemu muhimu kwenye eneo hili la uwezeshaji na upigaji hatua wa klabu yetu. Leo mnaweza kuona tuna kikosi bora, lakini kikosi hichi kukilea na kukihudumia peke yake pasipokuwa na mifumo rafiki ya kuwezesha nyinyi wanachama kuweza kuchangia klabu yenu na kuwa karibu na klabu yenu ni sawa na kazi bure. Tukirudi kwenye nyinyi wasanii, hii ni fursa adhimu na ya kipekee sana kwenu, ambayo kupitia mshikamano na ushirikiano mtakaofanya na klabu yenu utaweza kufungua milango mingi ya kibiashara na ya kimaisha kupitia kazi zenu ambazo mnazifanya. Kuna wakati fulani huyu mwenyekiti wenu alitaka niwape makombe mkatembee naye. Nikamwambia, Bwana Mafufu, mimi wewe kukupa shilingi 50,000 kwa siku naona aibu. Subiri wakati wako utakapofika, neema itakuja kulingana na mfumo. Sasa mifumo inapofunguliwa, sisi kama Young Africans hatuna uwezo wa kumpa msanii uhitaji wake akaridhika. Lakini Young Africans ni taasisi ambayo tayari imejenga brandi yake ambayo ni competitive kwenye market, sio kwenye sports peke yake. Sasa hivi ukiiweka Young Africans hapa na brandi yoyote, hata ukiambia ipigwe mawe itapigwa ile nyingine ya kwanza. Hata sisi tunaokwenda kushughulika na biashara ya masoko tunafahamu. Leo mnaweza kuona tunakwenda kwenye wiki ya mwananchi tarehe 4. Wanashabiki wengi na wanachama wa klabu ya Young Africans walikuwa na pressure kuhusu tiketi, kwamba sisi hatununui tiketi. Ni kweli tulikuwa hatujanunua tiketi kwa wingi, lakini wakasahau kitu kimoja. Ukiangalia ubao wetu una washirika wengi wa kibiashara. CRDB ikatupa millions of money, Equity katoa millions of money, SportPesa katoa millions of money. Sisi kabla ya kuuza tiketi tumetengeneza zaidi ya milioni 600. Yaani hatujauza tiketi. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tayari lazima nyinyi kama wanachama muweze kupata hizi elimu. Kwa hiyo naomba niwaase sana, tawi hili mkiweza kushikamana vizuri, mkaweza kulijenga likawa vizuri, mimi kupitia idara yangu ya masoko na wanachama nitahakikisha mtakaposhirikiana na klabu na idara kwa ujumla kwa ukamilifu wake, tutawapa, siwezi nikisema tutawapa kama taasisi wigo mpana zaidi wa kuwafikia washirika wetu wa kibiashara akiwemo CRDB na wengine wengi. Kwa hiyo huu ni mwanzo kwenu na ndio njia sahihi ya kwenu ya kuweza sasa kuisogelea klabu yenu, kushirikiana nayo na kuweza kupitia hapo kuweza kufika mbali zaidi. Hawa CRDB mnaoona hapa wanatoa mikataba minono mizuri sana, ipo ya kibiashara. Wako ambao ni wasanii ambao mnafanya biashara zenu, lakini kuingia benki mnaambiwa mpaka dhamana. Lakini niwahakikishie kupitia Young Africans, hivi mnaweza kuamini Young Africans anaweza kapiga simu ukapewa mkopo bila dhamana?
Nawaambia ukweli kwa sababu ni shahidi. Zipo baadhi ya product ambazo zinaendana na washirika wa kibiashara ambazo zinaweza kuwasaidia kuinua maisha yenu. Kwa hiyo unaweza ukaona Young Africans haiwezi kukupa pesa nyingi, lakini Young Africans inaweza kukupa mirija mingine wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana jioni ya leo. Sina mengi zaidi ya kuongea, zaidi ya kuwapongeza sana kwa namna mlivyo push. Nafikiri Prince hapa alikuwa ananisumbua, alikuwa ananitumia message hadi sifungui wakati mwingine. Lakini leo sasa ana furaha na huu ni mwanzo. Kwa hiyo ninachoomba mwe mna ushikamano, muhakikishe kwamba mlichokianzisha mnakisimamia. Migogoro ambayo haina sababu sio sehemu rafiki ya klabu. Hii ni Yanga mpya, nimeanzia kwenye mabadiliko ili muelewe. Yaani bwana Jimmy, mkileta migogoro, mimi ninachofanya tu ni rahisi. Nachukua barua, ikifika miezi mitatu nikienda kwenye bodi, tunakunyofoa unahamia Lipuli. Hamna shida. Kwa hiyo sisi tunachohitaji, tunahitaji matawi yenye ustawi bora kwa ajili ya klabu yetu. Gharama za uendeshaji wa hii klabu sasa hivi ni kubwa. Payroll ya wachezaji peke yake. Samani mjumbe dishi alijiandishi kidogo. Ali ni sawa sawa na benki yenye watumishi 407 na branch 27 ambayo inatoa mikopo mwisho milioni 450 kwa mwezi. Sio, mnanielewa? Yaani ukiwa na payroll kama ya Yanga ya wachezaji peke yake, unaendesha hiyo benki yenye branch 27, sawa, inayotoa mkopo milioni 450 mwisho, ndio limit yake. Sasa Yanga imeshafika huko. Kwa hiyo Yanga iko kwenye migogoro, mnatakiwa mje pamoja, fursa ni nyingi, washirika ni wengi, ambao sasa sehemu yenu ya kazi zenu ambazo ndo sehemu yenu ya maisha ni sehemu sahihi zaidi ya kuhakikisha kwamba Young Africans inaweza kuwasogeza. Yanga oye! Yanga oye! Leo mmepata bahati ya mshirika huyu kuweza kuwapatia account zenu zenye access ya wanachama pamoja na ada ya mwaka mzima. Sasa mnatakiwa mfahamu kwamba ada ya wanachama ina expire kila baada ya mwaka mmoja. Kwa ada ni sehemu ya maisha yenu. Kupitia ada zenu, mnapokuwa mko hai, mnapokuja na ajenda zenu, ni very easy kuweza kupenetrate kwenye mifumo mingine ya uwezeshaji. Hamwezi kuwa wote kwa pamoja, lakini unaweza kusema sasa tunaweza tukachukua 10 tukaenda nao huku, 20 tukaenda nao huku, 30 tukaenda nao huku. Yupo mshirika mmoja wa kibiashara ambaye mpaka jana usiku alikuwa anamaliza bajeti yake, anasumbua, anatafuta watu wa kufanya nao kazi. Lakini sasa huwezi kumpa kama watu hawajarasimishwa. Mkiwa mko kigenge kigenge, mnakuwa kama ni kikundi cha wa barabarani. Sasa karibuni mmesharasimishwa, hii ni klabu yenu. Atakuja kusema mgeni rasmi hapa, lakini nimeona niwape opening remarks ambao mfahamu klabu yenu imeshapiga hatua na iko mbali zaidi. Kwa nyinyi mmeshakuwa sehemu ya familia rasmi, muichukulie hii kwenu kwa thamani kubwa zaidi. Na thamani hii nawahakikishia tena mtaweza kuiona kama mkiweza kuitumia vyema, mtaweza kufika nayo mbali. Milango ni mingi sana, sio tu kwenye mabenki, mingi mno ambao mnaweza mkaweza mkasogea, mkaweza mkapenetrate na mkafika kwa mahali penu. Yanga oye! Basi mimi niwapongeze sana. Sina mengi zaidi ya kuwatakia kila laheri. Ofisi na idara iko wazi muda wote, tutakapowazindulia leo muda wote tunawakaribisha, sio tu kwa kupitia kwa mwenyekiti, maana mwenyekiti anaweza akawatia block kidogo. Mnakaribishwa mkiwa na mambo mengine mje tuzungumze pamoja. Tunapokea pia mawazo na maoni yenu. Tunawashukuru pia CRDB Bank kwa moyo wenu wa kuendelea kutusaidia pale tunapokuwa na uhitaji na kuwa pamoja nasi kwenye maeneo mbalimbali. Sijawahi hata siku moja kupiga hodi mkanifungia mlango, sijawahi, na hiyo kumbukumbu sina. Na hii inaonyesha uthamani na ushirika, na nyinyi mnaona kabisa brand ya Yanga namna gani inakuwa. Kuna wakati hawa bwana walienda wakazindua kadi mahali fulani, mimi nikawapigia simu nikamwambia, nyinyi mnazindua kadi hiyo, lakini kadi hewa. Yule pale bwana amekaa mwenye sheti nyeupe, nikamwambia bwana Carrington, unazindua hiyo kadi huko kwa mpinzani, lakini hewa hiyo. Hawa hawana mfumo huko Yanga na Al Ahly. Young Africans ina wanachama 66,000 mpaka juzi. Tulimaliza Juni tuna 60, tumesajili wanachama wapya 5,000. Kwa hiyo tuna 66,000. Anayefuatia anaitwa St George kwa Ethiopia ana 70 na laki 6. Kwa hiyo mwezi huu wa 8 St George ndio bye bye, tunamfuata Zamalek ana laki na 2,000. Alafu anayetuzidi ambaye tutachukua muda kumpata, ambao nyinyi sasa kupitia kazi zenu Mnapaswa kutusaidia ni Ahly ana wanachama 713,590. Ndio yule mnayemuona anatesa Afrika, na wale wanachama wake wako very, mwanachama wa juu kabisa wa Ulaya analipa dola 40,000 kadi yake kwa mwaka. Kwa hizo 24,000 zenu tunazitaka sana. Kwa hiyo kazi zenu mkazitumie vyema kuhakikisha tunavuna wanachama wengi zaidi na pengine kuwa klabu namba 1 Afrika, kwa sababu inawezekana. Hiyo ndio sehemu yenu pekee ambayo mnatakiwa mtusaidie sisi kama secretariat kupitia idara ya wanachama kuweza kupush ajenda tulizonazo. Yanga oye! Yanga oye! Asanteni sana.